Alama ya A, A, C, A, B chanya hadi E tuweze kufahamu fika. Ni vizuri uweze kujua kabla upate matokeo hayo kupitia nambari ambazo ziko kwenye kiwambo chako. Mtazamaji, wanafunzi waliopata alama ya A ama watahiniwa waliopata alama ya A kwa jumla wa kike na wa kiume ni watahiniwa 1,693. Waliopata A- ama ukipenda A asi ni wanafunzi ama ni watahiniwa 7,743. B chanya ni watahiniwa 19,150. Waliopata alama ya B ni watahiniwa 43,120. Mtazamaji, tunazidi kukujuza hayo yote, uzidi kumakinika na vilevile tukikupa picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru ni mbwembwe, vilevile subira subira, ili kuweza kuona ni kipi shule hiyo ya Langalanga itakuwa imepata. Mtazamaji, nikiendelea kukujuza wanafunzi ambao walipata alama ya cha chanya mukipenda C+ kupanda ni watahiniwa 246,391 ambao sasa wanaweza jiunga na vyuo vikuu kuweza kuendeleza masomo yao ili kusonga mbele na kuweza kusukuma masomo yao kusonga mbele. Vilevile mtazamaji, ni kujuze wanafunzi ambao walipata alama ya cha ni watahiniwa kwa jumla ni watahiniwa 111,717. Waliopata C- ni watahiniwa 118,781, D+ 128,885. Maswala ambayo tunazidi kukujuza kuhusiana na matokeo ya KCSE mwaka 2024, matokeo ambayo yametangazwa muda mfupi uliopita ama muda mchache uliopita, na niweze kukujuza mengi tu kuhusiana na hayo, ni kuhusiana na matokeo hayo ambayo yanazidi kusonga mbele. Labda katika kupata matokeo yako ama matokeo ya KCSE mwaka 2024 ni kwamba unafaa kuingia kwenye wavuti wa KNEC ambao uko kwenye link ambayo utaipata pale, labda nikusomeni kupitia http slash na vilevile www.knec.ac.ke alafu forward slash ili uweze kupata matokeo yako. Na kupata matokeo yako unatumia candidate index number ili uweze kujua ulipata nini katika mtihani huo wa KCSE mwaka 2024. Mtazamaji, tukizidi kukujuza mengi zaidi ni wale ambao matokeo yao yaliweza kufutiliwa mbali.